Harmonize amedai kwamba siku ya tarehe 25 atamtambulisha meneja wake mpya, meneja ambaye anakuja mara baada ya Kajala kuachana na Harmonize. Tunafahamu Kajala ndio alikuwa meneja wa kwake Harmonize kwa kipindi chote ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Sasa wameachana na hivi sasa Harmonize ametangaza ujio wa meneja mpya kabisa ambaye atamtambulisha hivi karibuni siku ya tarehe 25 kwenye show yake ambayo ameipanga kufanyika siku ya Christmas, au vipi bwana? Sasa hivi karibuni pia ameonekana akiwa na Sallam SK mara kadhaa kwenye matukio kadhaa, na hivi sasa anaendelea kusisitiza kwamba siku ya tarehe 25 atamtambulisha meneja wake mpya kwenye kazi yake ya mziki, au vipi bwana? Na anadai kwamba tayari meneja wake mpya ameshaanza kazi na tayari yeye ameshalipia meza ya milioni 2, meza ya watu watano kwenye tiketi hiyo ya siku ya tarehe 25, au vipi bwana? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno haya hapa, amesema my new manager, 2 million table reserved, 25 December will be night to remember. Naelewa. So ameandika ujumbe huu hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story. Lakini hii pia ina story nyingi sana kwa sababu watu wanazidi kujadili na kuzungumza, kujiuliza kuhusiana na huyo manager mpya ni nani, kwa sababu ameonekana akiwa na Sallam SK hivi karibuni. Kwa hiyo watu wanajaji na kusema kwamba inawezekana manager ambaye atatambulishwa hivi karibuni atakuwa ni Sallam SK na wala sio mtu mwingine. Vipi kwa upande wako, unahisi huyu manager mpya atakuwa ni nani ambaye atatambulishwa siku hii ya tarehe 25 na Harmonize kwenye usiku wake huo special kabisa ambao amepanga kufanya makubwa kabisa? Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.